Majaribu fulani, ama tunadhani majaribu ni mambo mabaya yanayotutia katika mateso tu, ndio majaribu. Haleluya. Majaribu, yaani ukisikia mtu napitia majaribu fulani, unajua kwamba anapitia mambo ambayo hayapendezi katika maisha yake. Haleluya. Bila kujua kwamba kuna majaribu ambayo yanaendelea kila siku na yanatushinda. Na nikipeana mfano tu, kama wamama mmekubaliana kwamba siku ya Jumatano ni siku ya ibada ya kina mama na ukose kufika bila sababu, tayari umeanguka jaribu. Haleluya. Kwa hivyo maisha yetu yamejaa majaribu, na ndio maana ninapozungumzia process nataka tukazingatie pia zile hatua ambazo ziko ndani ya process, ili kwamba tukatimize malengo yetu. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Kwa hivyo kuna umuhimu, ikiwa Mungu ni Mungu wa mipango na mambo yote anayafanya kwa mpangilio, anayafanya kupitia hatua fulani. Kwa hivyo hatuna haja sisi ya kushtuka wakati tunapopitia aina kama hiyo katika maisha. Mfano mzuri ni kujua kwamba sasa hivi ninapomleta Ariana mbele yenu, na niwaambie tu, mnadhani Ariana ana miaka mingapi? Haleluya. Kwa sababu mnaelewa jinsi mtoto vile anakuwa mpaka anapokuwa mtu mzima na kuzeeka hadi kifo kufikia, hamwezi mkaniambia Ariana ana miaka 20. Haleluya. Ama Ariana ni mtoto amezaliwa jana. Jina la Bwana lipewe sifa. Ni kwa sababu kwa ule ufahamu wako unaelewa jinsi mtoto anavyokuwa, unaweza ukasema sina uhakika sana, lakini hajafikisha miaka 3. Sina uhakika lakini hawezi kuwa mwaka mmoja. Huyu anaweza kuwa miaka 2 na miezi kadhaa. Haleluya. Na ni kwa sababu tunafahamu jinsi binadamu anavyokuwa. Siwezi nikakuletea mtoto ambaye ananyonyeshwa saa hizi nikwambie ana miaka 10. Haleluya. Kwa sababu utakataa, ni kwa sababu unaelewa process ya kukua kwa mwanadamu iko tofauti ama haiko namna hiyo. Nimeleta jambo hili ili kwamba tukafahamu ni jinsi gani process ni muhimu. Haleluya. Na ningependa tu tukaweze kusoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 8. Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi 16.
Kumbukumbu la Torati 8:11 hadi ile mstari wa 16. Nitasoma. Jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyokutolea maji katika mwamba mgumu. Endelea. 16. Aliyekulisha jangwani kwa maana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Bali
Asante sana. Haleluya. Haya ni maneno ambayo ni mazito sana, Lakini analetwa kwa wana wa Israeli ili kwamba wafahamu ya kwamba yako mambo mengi mema yaliyo mbele, yako mambo mengi mazuri yaliyo mbele, lakini kabla ya mambo yale kufanyika, tunaona kwamba wana wa Israeli hawakupitia mambo rahisi katika maisha yao. Haleluya. Hawakupitia mambo mazuri sana katika safari yao, tangu kuingia, jinsi walivyoingia katika nchi ile ya Misri, jinsi walivyoishi katika ile nchi ya Misri kama watumwa, hadi mahali wa siku ambapo walitolewa nchi ile ya Misri na kuanza safari ya kuelekea nchi ya ahadi. Kusema kweli, haikuwa safari rahisi. Haleluya. Lakini Mungu ilikuwa ni lazima akafanye vile. Ilikuwa Bwana ni lazima akatumie njia ile. Jina la Bwana libarikiwe. Ilikuwa ni lazima akawaingize katika maisha yale magumu. Haleluya. Si ati Bwana hakujua kwamba bahari ya Shamu ilikuwa hakuna njia. Si ati Bwana hakuwa anajua kwamba katika nyika ama katika walipokuwa wakiendelea hakulikuwa hakuna maji, kulikuwa hakuna chakula. Alikuwa analifahamu. Haleluya. Lakini kuna jambo alikuwa anataka kulitenda ndani ya maisha yao, na ndio maana akawaingiza ndani ya process ambayo baadaye itawasaidia katika maisha yao. Jina la Bwana libarikiwe. Nasema hivi kwamba ni lazima ujue kwa nini Mungu anatupitisha katika mambo haya. Kwa nini Mungu anatupitisha katika mambo haya? Mbona Mungu hakuwaona watumishi wake hawa wanateseka katika nchi ile ya utumwa? Na kwa sababu alikuwa ameahidi kwamba atawapeleka katika nchi ya Kanaani, mbona hakuwapeleka tu moja kwa moja? Mbona ilikuwa ni safari iliyojaa mahangaiko? Jina la Bwana libarikiwe. Unaposoma kitabu hiki utafahamu kwamba wakati unapotembea, wakati unapookoka, wakati unapomkubali Kristo, tayari huwa umekubali majaribu yanayoambatana na wokovu na majaribu ambayo yanakutengeneza na kukuunda ili ukawe mkomavu katika imani yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo process ni jambo la maana sana kwa Mkristo. Wengi tukiwa tumekaa hapa tunapitia mambo tofauti tofauti katika maisha yetu, kiasi cha kwamba hata mambo mengine huyaunganishi. Unaona kabisa haya mambo mimi kama Mkristo sifai kuwa napitia mambo haya. Haleluya. Lakini yana umuhimu sana katika imani yako, yana maana sana katika wokovu wako. Jina la Bwana lipewe sifa. Nasema hivyo ni kwa sababu wakati unapoingia katika process, kwa nini tuingie katika process? Mbona process? Mbona Mungu na process? Ni kwa sababu neno linatuambia lazima tukaweze kujaribiwa ili kwamba tukathibitike. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu anataka kutembea na watu waliothibitika. Haleluya. Watu ambao anao hakika amewa-approve kabisa, hawa ni watu wangu, hawa wana uwezo wa kusimama nami wakati wowote. Jina la Bwana lipewe sifa. Lazima tukajaribiwe ili kwamba tukathibitike. Haleluya. Na wakati tunapothibitika, kile ambacho kinafanyika, tunaheshimika mbele za Mungu. Wakati unapopitia majaribu, umejaribiwa kwa jambo hili na umefaulu, kile ambacho unafanya unaheshimika mbele za Mungu. Na ndio maana neno hili linatuambia kwamba baada ya mambo haya, ikiwa Mungu atakuwa ameyatenda kwa wana wa Israeli hawa, haleluya, watakapokuwa wamekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yao ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, haleluya, wakati fedha na dhahabu zitakapoongezeka, wanaambiwa mioyo yao isiinuke. Haleluya. Lakini Unapoendelea kusoma 16 nakwambia